To welcome Senator Amason Kingi. Thank you very much, Speaker.
Thank you, bro. Kanisa, tukae, tukae, tukae. Kanisa, waumini wa kanisa hili la Nomia, viongozi wenzangu wa kisiasa, viongozi wa serikali, Bwana asifiwe. Mwanzo nawaletea salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Mnapokea? Mnapokea salamu za Rais? Asanteni sana. Rais angependa sana kuwa nanyi hivi leo, lakini kwa sababu ambazo ndugu yangu Eliud ametangulia kuzizungumzia ni kwamba hakuweza kuja kuwa nanyi na kuhudumu katika ibada hii ya leo. Rais kwa juma limoja hili lote amekuwa kule China, na mipango yake alikuwa anaingie hapa Kenya Ijumaa iliyopita, ili Jumapili ya leo aje apate chakula cha kiroho na ninyi na kanisa hili hivi leo. Lakini kama mnavyojua ni kwamba wakati rais yuko kule China, tulipata habari ama tulimpoteza Pope ama kiongozi wa kanisa la Kikatoliki. Kwa hivyo rais baada ya kutoka China kurudi Kenya, ikabidi ageuze safari yake, atoke China aingie Vatican kule Italy, halafu ndo arudi nyumbani, na ndiposa hakuweza kuwa nanyi hivi leo. Mimi nilikuwa ninisafiri jana, lakini rais akanipigia simu akaniambia kwamba kwa sababu bado uko Kenya ni vizuri uende ukaniwakilishe Jumapili hii ya leo, na ndiposa niko hapa hivi leo. Na ni vizuri kuja katika kaunti ya Siaya. Mwanzo kuja kwa rafiki yangu Eliud, Waziri Eliud, ambaye tumekuwa marafiki kwa muda mrefu toka mwaka 2007, wakati sote tulikuwa katika chama ya ODM ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Pili, najihisi niko nyumbani because nimekuja pale pahala where my political mentor was born. Kama mnavyojua, mimi nilianza safari yangu ya kisiasa mwaka 2007 na alinishika mkono wakati huo nikiwa kijana mdogo, nikiwa mchanga ndani ya siasa, si mwingine ni Baba Raila Amolo Odinga. Mimi namuenzi sana mzee Raila, manake kwa sababu ya kunishika mkono na kunipatia bega la kuegemea la kisiasa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, nimefika pale nimefika kwa sababu ya mzee Raila Amolo kunishikilia na kuonyesha vichochoro na barabara za kupitia ndani ya safari yangu ya siasa. Kwa hivyo kuja hapa najihisi nimekuja nyumbani. This is the land of my political mentor, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wajua, kwa sasa watu wengi sana ukienda kwa mitandao utakuta watu wanamkejeli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini ukisoma historia ya Kenya hii, the kind of political space we're enjoying today as a country, the kind of democracy we're enjoying as a country, were it not for Raila Amolo Odinga, amini msiamini, we won't be here today. Kwa hivyo kabla hujamkejeli Raila Amolo Odinga, read your history. This space ambayo tunaitumia kwa kumkejeli, hii nafasi ambayo tunaitumia kumpiga kijembe mzee Raila Amolo Odinga, were it not for the sacrifices of Baba Raila, this country will not have gained the kind of political dispensation and democracy that we are enjoying today. Leo hii tuna vyama vingi. But ask yourself, Kuna watu ambao walilipa na damu. That those who are in jail for so many years fighting for this space. And one of the biggest political figure that gave it his all so that as Kenyans we enjoy this space is none other than Raila Amolo Odinga. So wakati tunamkejeli Wakenya wenzangu, let us remind ourselves of the history na ule mchango mkubwa Mheshimiwa Raila amepeana kwa hii nchi yetu. Mimi ningependa sana kupeana kongole kwa kanisa la Nomia. I think the vision ambayo imezungumziwa hapa, it is the vision of our founding fathers of our nation. Wakati mkoloni mzungu anakuja hapa na kutusomea Biblia according to their understanding, Nomia stood and said this Bible is to all mankind. Na Mwafrika atalisoma kulingana na vile ataelewa Biblia, not because ameambiwa na mzungu. In 1907, wakati Mwafrika anaambiwa ruka na mzungu anaruka, anaambiwa kanyaga anakanyaga, kaa chini anakaa chini. Nabii Ewalo Yohana, those many years back, alisimama na akasema neno la Mungu linakuja kwa binadamu, awe Mwafrika awe mzungu, and we are going to read this Bible in our own understanding. Those many years back. Hiyo ni kitu ya kujivunia, ni kitu ya kujivunia. The first African independent church. How I wish hili neno la nabii lilitanda Kenya mzima. Manake Ukristo haukuja hapa kukejeli mila zetu. The church did not come here to demean our culture. It came to give more light to our culture. Na hii culture ambayo imezungumzwa hapa na Mheshimiwa Gumbo, I don't know why this church has not grown to be 40 million as we speak. Unajua wanaume wengi utapata wana ati ati kuenda kanisani kwa sababu hiyo changamoto Mheshimiwa Gumbo amezungumza hapa. They want to go to church, lakini kuna mipango fulani ambayo haambatani na vile wanafikiria. But today here is a church, and this is what the Bible says. Hata Yesu Kristo alisema come as you are, si ndio? Una bibi tano, come. Una bibi mmoja, njoo. Una bibi 10, come to me. That's what Jesus is saying. Lakini mzungu akaweka mambo hapo kwa sababu in their culture marrying one wife is a cultural thing kule kwao. But it is not a cultural thing here in Africa. And that is one thing that made Africans shy away from the church. Many Africans actually shied away from the church because of that one particular thing. But the most respected men in the Bible, the most wise man in the Bible, had more than 500 wives, King Solomon. Kweli si kweli? We must be proud of our culture, and there's nothing contradicting between our culture and the Bible. If King Solomon and his lineage were the ones who were given the mandate by God to build the temple, sasa mimi na ambaye wewe ambaye una bibi wawili, Nomia, thank you for doing this. Reading the Bible as it is.
There is absolutely nothing sinful between how large your family is and the church. And I can assure you, if this church becomes aggressive, the kind of growth rate it will have, not just in this country, but across, will be shocking. To my brother Waziri, thank you for this kind of vision. Kama vile ulivyoambiwa na wengine, charity begins at home. Hakuna haja kuvaa masuti ya bei kule Nairobi, kujenga magorofa na kukaa katika nyumba ya kifahari kule Nairobi, na nyumbani tulipozaliwa kuna hangaika. This is a true son of this place. You could have taken all this anywhere else, or you can have chosen not to do anything for this village. But because unatambua kijiji, unatambua kwamba yeye ni kijana wa hapa, you went and knocked doors in Safaricom, you went, sat with the president and told him kuhusu ile makavazi, and today we are here, tumekuja kufungua shule ya kifahari na pia kufungua makavazi ya Nabii Yohana. Thanks to your vision. To the church, mmenitembeza hapa na pale. I've picked one or two things which I'm going to share with His Excellency. And I know Rais ni mcha Mungu na ni mtu ambaye anapenda kanisa. And I know when I go back to brief him what I've seen in this church, I have no doubt there's something he's going to do. Nikimalizia, kule nakotoka, kule pwani, kuna msemo unasema kwamba mgala muue, lakini haki yake umpe. Watu wa Nyanza na Wakenya wenzangu, tuseme mengi, lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu, Rais William Ruto na serikali yake imefanya mengi. There are so many positive things that this government has done. Wakati tunaikosoa pia tuseme hapa pia mmefanya vyema. It cannot be kutoka saa 1 asubuhi mpaka usiku wa manane ni kwamba serikali haijafanya chochote. There is just so much that this government has done. Mimi nakumbuka wakati Rais William Ruto anatangazwa kama mshindi, alituita sisi ambao tulikuwa katika ile coalition ya Kenya Kwanza, akatuita kule Karen at his official residence, na akaita wizara ya fedha yote, from the minister to all the directors in the Kenyan Treasury, ili tujue hii Kenya wakati anaapishwa na anaanza safari ya kuongoza nchi hii, how are the books of this country? It was shocking. Yale ambayo tuliambiwa na wizara ya fedha kabla rais achukue hatamu ya kuongoza, it was shocking. As a country, we were on the red. Si mikopo, si pending bills, everything, we were on the cliff. Ilikuwa bado kidogo tuingie shimoni. In other words, the president inherited one of the most battered economy in the history of this country. The president had two options. Either to play politics with this country, na apigwe makofi na Wakenya, or he makes extremely hard decisions to save this country. He had two options. Apige siasa ya kupendwa na Wakenya, and takes this country to the dogs, or he makes extremely tough and popular decisions to save you and I and this country. The president chose to make very tough decisions to save this country and to save you and I. Extremely unpopular decisions. It is those decisions that today tunazitumia kumpiga kejeli rais wetu. Decisions that are meant not for his own, but for us and for this country. But because of those decisions, when the president took over this country, mfuko wa unga ambao ulikuwa unga kilo 2 ulikuwa ni shilingi 260. Today, because of those very hard decisions, pakti ya kilo 2 ya unga unajua ni bei ngapi? 150 ama kwingine hata chini zaidi. Why? Because of the tough decisions the president made. Because of the tough decision the president made, this country was almost being auctioned by our international lenders. Deni la kitaifa. When the Kenya debt matured in his hands, were it not for the tough decisions he made, we could have defaulted and we could have been downgraded internationally by the international lending market. But today we're in good books thanks to the tough decisions the president made. Ingekuwa ni mtu mwingine, wakati mwingine hata namuuliza rais, kwani wewe hii kipindi ya pili huna haja nayo? Why are you making these tough decisions? And the president has only one word. 2027 ni mipango mingine, but today I have a country to take care of, not Ruto to take care of. He has a country to take care of. That is the man who is being vilified for standing for this country, for making tough decisions for us. Kuna siku moja nilimwambia rais hivi, na nitawaambia nyinyi wakazi wa hapa, mganga wa jipu hapatiwi sifa wakati anatibu jipu. Najua huku Kiswahili kinawachenga, I know that. Lakini nataka nitafsiri hivi. The doctor who is supposed to take care of a patient suffering from a boil, when that doctor is treating you, you can even kick him with blows and everything. Why? Because it is extremely painful to treat a boil. But once you persevere and that boil is gone, that is the time you go back to the doctor and tell him thank you. By the time he was doing it, alikuwa mtu mbaya kwa sababu ya uchungu. Today, mganga wa jipu ni rais wetu. He is squeezing it. We are feeling the pain. But I know Kenyans, once hii jipu imepona, we'll go back to William Ruto and tell him thank you. Thank you. Thank you. But today it's painful, very painful. Tutamtukana, tutamtusi. But I know a day will come when this country will say we had a president who meant well for this country. And that's why Kenyans, we need to join hands. And I'm extremely happy with the decision that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga did. He chose country over self. Raila Odinga did not sit down with William Ruto for his selfish interests. He could have demanded anything for himself, but he chose one thing: country first. Stability of this country was his major concern. Raila Odinga has seen it all, and he could see this country was going to the dogs.
As a person who has sacrificed for this country, as a person who loves this country, as a person who has fought for this country, he said, no, I cannot allow this country to go to the dogs. The stability of this country is way above any politician in this country. And that's why Baba said, my interests cannot override the interest of this country. And today we have seen stability in this country, stability in government. Mimi nataka niwaambie wanasiasa wote, the aim, the biggest objective of any political party is to form government. If you're a political party and you have no ambition of forming government, then you have no business being a political party. And ODM was formed, and its ambition and objective, it is form government. And if you ever have any opportunity, however slight it is, to be in government, take it, because that is the objective of being a political party. Today, ODM can showcase itself through this broad-based government. Whatever ODM stood for, it has been given a platform to showcase itself. Si ni kitu kizuri? Si ni kitu kizuri? Ama mnataka ODM yetu tuko upinzani kesho, kesho kutwa, milele? Huh? Every political party exists to form government. And if you have any opportunity, however small it is, to be in government as a political party, take it and showcase what you mean when you said, I'm forming this political party. And that's why some parties ambazo zilikuwa registered juzi ziling'ang'ana mpaka zikaingia ndani ya serikali, kama Pamoja African Alliance. Because the main objective of any political party is either to be in government or to form government. Nyinyi mnataka mzee tu abaki uko pinzani, upinzani, mpinzani. Hii jina ya opposition chief tunataka kuitoa kwa mzee. He cannot be the opposition chief. Mpaka lini? Mzee has so many brilliant ideas that can be seen through ODM. It is those ideas that he's been given an opportunity to showcase to Kenyans through the broad-based government. Si tunaunga mkono? Si tunaunga mkono mzee? Si ndio? Yale ambayo yamezungumzwa hapa, we cannot be one mouth. Na asubuhi tunazungumza upande huu unazungumza tofauti, jioni upande huu unazungumza tofauti. My brothers for this region, huu umma huu unawategemea sana kwa matamshi yenu. Let us not confuse this community. If you are doing west, let's do west. If you are doing east, let's go east. That is the only way as a community you can stand na muhesabiwe. Bila hivyo, mkianza kuweka machungwa yenyu katika vikapu vingi, nguvu zenyu kama jamii itapungua. Na umoja ni nguvu. Hapa napiga kelele, watu wanajua no. Tuna changamoto twajua, but there's a better way of communicating and handling the challenges we are going through as government. Kwa hivyo ndugu zanguni wa upande huu, mimi langu ni kuwaambia neno moja tu hivi: your unity shall be your strength. Ile mambo tunaona mbele na nyuma, mbele na nyuma, kuna kwengine watu wanajipanga zaidi. 2027 inakuja, badala ya broad-based government, we want to have a government including the people of Nyanza, including the people of Luo Nyanza. And that is possible ikiwa tutaungana hivi mikono. Sisi kule pwani tumesema tunaunga mkono kikamilifu The broad-based government. Na si kwa sasa, even in 2027 Mwenyezi Mungu akitujalia, we will still be standing in support of Dr. William Ruto as the president of our country, because we know he means well. Mambo ya SHA mumeambiwa, mambo ya mbolea, mambo ya manyumba, the guy is performing. Ni kweli kwamba kuna changamoto, but let us say thank you where we see a positive thing and only criticize where we feel it is truly, truly wrong. But it cannot be true that absolutely nothing has come out of this government. Hata kwa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunatafuta laana. Kwa hivyo kanisa, mimi tapeleka ujumbe kwa rais wetu ambaye angependa sana kuwa nanyi hivi leo, lakini kwa sababu ambazo nimetangulia kuambia hakuwa nanyi. Ndugu yangu, mimi nataka nikipeana kipaza sauti hiki unipatie ruksa nirudi Nairobi, manake nikifika tu naenda uwanja wa ndege kuabiri, nimetumwa pahala kuwakilisha pia serikali yetu. Kwa hivyo nikipeana kipaza sauti, najua kuna mengi ambayo bado ibada inaendelea, na tuomba kwa heshima na taadhima unipatie ruksa ili nikimbie nirudi Nairobi nikajiandae na ile safari. Kwa haya mengi, Mwenyezi Mungu awabariki kanisa, Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mmefika hapa. Asanteni sana.